Zaidi kuelekea kwenye mapinduzi tarehe ya 12 ya mwezi wa kwanza 2023. Huu ni mwakani mwingine, na kikubwa zaidi sisi tunazidi kufurahi kuweza kuona kitu ambacho kipo, na mimi pia ni miongoni mwa mtu ambaye nimekuja kutembelea hili eneo, na kama kutembelea tumekuja kuona vitu vingi sana na zaidi ya sana, lakini yote ya yote ni surprise kubwa zaidi ambayo nimeweza kukutana nayo. Baadhi ya wasanii pia tumekutana nao huku huku. Sehemu ambayo ilikuwa imeandaliwa ni sehemu ya Maisara ambayo imeandaliwa kwa sababu ya kufanya maonyesho yote ambayo yameweza kuandaliwa nyumbani Zanzibar. Kikubwa zaidi, wewe na mimi tutakuwa tuko pamoja sana kutoka ndani ya Chap TV Online, baba na baba soma mwingine papo la lila baba Prince Evani. Leo tumeamua tutembee mabanda moja baada ya jingine, lakini kwa mbali nimemwona kama ndugu yangu hivi anafanya kijambo chake, anajaribu kuweza kuchambua mawili matatu, lakini sio mbaya, wacha tuweze tukazungumze na msanii ambaye nimeweza kumuona kwa mbele yangu, na sio mwingine, tutajua mengi zaidi na kubwa zaidi tutapiga naye story mbili tatu kutaka kujua mengi sana kutoka kwake. Amekuwa na ukimya mwingi sana na ukimya mkubwa kutoka kufanya kazi, na imekuwaje na nini mpaka amefikia hapa, basi ajua. Vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Safi tu, mambo anasemaje?
Kama kawaida mzee.
Eh bwana, ni muda mrefu sana tujaonana,
Ya, ni kweli, ni kweli, kitambo sana kama miaka 2 hivi.
miaka 2, na imekuwa bonge moja la surprise kwangu kuweza kukuona siku ya leo hapa.
Asante sana, nimefurahi pia na mimi kukuona mzee.
Nadhani tunaelekea katika mapinduzi ambayo ni itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2023, na mambo yamekuwa ni makubwa zaidi. Kwa upande wako leo tumekukuta hapa, kuna jambo gani kubwa ambalo limekuvutia mpaka kuja katika mabanda haya ambayo yameweza kuandaliwa hapa Maisara?
Mi kwanza cha kwanza nimefurahi kwa sababu hii inakuwa ni mara kwa mara ambapo wanakuwa wanafanya hivi kwa kusherehekea miaka sasa hivi ni 59 ya mapinduzi. Ya kwa hiyo na mimi mwenyewe ni mdau katika mapinduzi pia, na nafurahi kwa sababu nchi yangu inakuwa inafanya tamasha kama hili hapa. Kwa hiyo nakuwa nashukuru sana na unapata kuona vitu vingi mzee. Unajua unapata kuona kwa sababu panakuwa pako free kila kitu, na fursa kama hii huwezi ukaipata katika mwaka mzima, unaipata kwa katika siku hizi kama 12 tu ambazo zinakuwepo kuanzia Januari pale 1 ya mpaka 12. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri unapata kufahamu na kuona vingi, na baadhi ya changamoto unaziona, unaweza ukauliza popote. Kuna biashara kidogo zinakuwa ziko chini kidogo, ya unaweza ukapata kwa nafuu, ya ni hivyo.
Nimeanza na maswali ambayo yako konki kinoma noma, lakini wadau ambao wanakufuatilia kutoka ndani ya Chap TV Online wanataka kujua jina ni nani. Nadhani nasikia mzee na jina umebadilisha.
Ya kwa jina nilikuwa natumia Lemon ya mzee wa Chachu. Ya, lakini sasa hivi bwana kuna ujio mwingine kabisa, jina limebadilika na pia soon tu hapo litakuwa official. Natumia Joe Drez.
Kwa nini Joe Dre?
Joe Drez bwana nimelipenda, kwanza lina sound poa. Umeona lina sound poa, alafu pia kuna baadhi ya watu nilikaa nikakaa nao nikashirikiana nao. Ya tukajaribu kushirikishana mambo mbalimbali. Wakanambia kwamba hili mbona liko sawa, hili linaweza likakusogeza sehemu fulani, kwa sababu kipindi kile nilikuwa natumia ile jina lilikuwa kidogo linaleta ukakasi, hata katika mitandao ya kijamii ukijaribu ku Google unampata kuna jamaa fulani hivi, au unaletewa matunda ama nini, unajua. Sasa lakini sasa hivi ukilitafuta ili hapo unaweza ukanipata mimi tu.
Ukimya umekuwa mkubwa sana kufanya kazi, na nilisikia rumors hapa na pale, mzee umerudi darasani kusoma. Sasa hizi mambo kusoma, tukasema tunarudi tena kwenye mziki, tunakuja na majina mapya, inatokea wapi mzee?
Unajua mimi nimekaa miaka 2 na huu ni mwaka wa tatu ambapo nilikuwa niko shuleni, na sasa hivi sasa ina maana katika hii nataka sasa nirudi kwa sababu tayari naenda kwenye final ya kumaliza. Sasa nikaona kwamba miaka 2 mzee bila kufanya kazi yoyote, kwa nini iwe hivi? Ya, na zipo ngoma, sio kama zilikuwa zipo ngoma, ngoma zipo kibao, lakini kuzitoa katika yani official page zangu au redioni ilikuwa hamna. Ya, lakini sasa hivi narudi sasa rasmi mzee.
Bwana, katika mapinduzi ya Zanzibar ambayo tunaenda kwenye miaka 59, nadhani kuna wasanii wanakuwa na perform hapa na nakuwa naiona show inakuwa ni kubwa, ambao ni usiku wa tarehe 11. Je, Kuna jipya gani na wewe utakuwa ni miongoni mwao au tutakuja kuwasindikiza ndugu zetu?
Sijapata plani hiyo kwa sasa hivi kutokana na kwamba nilikuwa nataka, kwa sababu ujio wangu unakuja kwa vingine kabisa. Ya, lakini siwezi nikasema kwamba nije ni perform hapo kwa sababu hata labda nitaperform kwa jina la Lemon sasa, sio jina lile ambalo nalolitumia kwa sasa hivi au ujio wangu nao kuja nao. Itakuwa ni vigumu kidogo, labda nitakapokuja kuwa official sasa kwa jina jingine na kazi nyingine, madude yapo atakapokuja kutoka hapo sasa, labda mwakani Mungu akipenda, tunaweza tuka perform pia, na sio vibaya nikija nikiwatembelea pale na kuona na kujifunza baadhi ya vitu na kukutana na watu. Unajua unapokuwa unaingia katika watu kama vile, yani unakuja kwenye tamasha kama lile, unakutana na watu ambao uliopotezana nao siku nyingi. Kwa hiyo nashukuru mimi nitakuwepo, na ndio maana mpaka sasa hivi nimekuja kutembelea hapa.
Hivi ni kwa nini sio wasanii nao tunakuwa, maana tushazoea Tanzania bara kule, au tunaweza tukasema kule inapokuwa masaba saba, zinapokuwa nane nane na shughuli nyingine, tunaona wasanii wanajitoa kama wakina Shilole, wakina Mashalavu na wasanii wengine wanakuwa na mabanda yao special, nao pia wakiwa wanauza vitu vyao. Lakini kwa Zanzibar sijaona hii. Wewe kwa upande wako niizungumziaje?
Hii mimi naiona kwamba changamoto iko kwamba je, wasanii wamejiwekeza? Unajua sisi wengine tunafanya kazi ambazo tulizoajiliwa, hatujajiwekeza kama sisi kufanya biashara. Labda inawezekana kwamba tukawa hatuna mitaji ya kufanya hivi, kwa sababu huwezi ukaleta biashara yako ya kitoto tu hapa mzee ukachukua banda alafu ni kweli inaruhusiwa biashara yoyote, lakini sasa huna biashara hiyo utafanya nini? Ya, kwa hiyo kama kuna mwingine ambaye atakuwa ana fursa hiyo akaribia afanye hivyo, lakini sasa anaposhindwa kufanya hivi, na maana sasa sijajua ni nidhamu ya uoga au la hasha, sifahamu. Yeah.
Ujio wa EP inakuwaje mzee? Lumanzi ilikuwepo hizo tunaishi nazo.
Bwana Lumanzi ya EP ipo mpaka sasa hivi, lakini kuna changamoto tu ambazo zinakuwa zinapita. Unajua hapa maproducer wetu hapa Zanzibar sometimes unaweza ukarekodi ngoma, lakini mwisho wa siku sasa oh, mara sijui kompyuta imecorrupt, mara umefanya nini, mara sijui imekuaje. Yani inakuwa ni changamoto umaliziaji wa kazi. Lakini hiyo plani ipo na pia nipo mdogo mdogo nakuja. Ya, na natamani nitoe ngoma 5 tu kwenye EP yangu. Ya, itakuwa poa sana.
Bwana, mimi nafurahi sana na mimi nazidi kuona na appreciate kwamba ni miongoni mwa msanii ambaye umekuja kutembelea katika mabanda. Sio wote ambao wana uwezo kuja kutembelea mabanda na kuchagua mawili matatu na kuzidi kuwapa motisha wazazi wetu, vijana wenzetu na ndugu zetu ambao wanafanya shughuli zao hapa. Wewe kwa upande wako unawaambia nini wasanii wanaokuangalia kupitia ndani ya Chap TV Online mdau?
Bwana, cha kwanza tujiwekeze. Tujiwekeze, tufanye kazi kweli kweli. Ya, tuache tu mambo ya hapa na pale. Umeelewa vizuri eh? Yani inatakiwa kwamba tufanye vitu ambavyo kwamba kidogo vinatupa hata motisha wa kufanya. Tufanye kazi. Yaani mimi nachotaka mimi tufanye kazi. Kazi kweli kweli. Ya, mziki sio maneno mzee. Alafu mziki sio kama unaimba tu unavyotaka wewe. Tufanye kazi, uimbe vizuri, melody kali nini, alafu ujitahidi, yani ufanye jitihada za kupromote kufanya nini. Ya, usitoe tu kwa kukurupuka kwamba unatoa kazi, unajua. Unatoa kazi alafu mwisho wa siku hamna lolote, hakuna faida yoyote. Ni bora afadhali mimi nimechili kwa miaka 2 kwa sababu nilikuwa sioni faida. Lakini naamini kwamba nitakaporudi nitarudi kwa faida. Umeelewa vizuri? Sasa wewe unatoa kazi leo alafu hamna faida, unatoa kazi 2 3 hamna show, hamna chochote, hamna unachoongea. Unajua unapowekeza kitu au biashara lazima unapotoa, sio lazima income ije, sio? Lakini sasa unatoa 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 alafu kisha hamna kitu, hamna, huo sio mtaji tena mzee. Itakuwa biashara gani? Yeah.
Bwana, shukrani sana Lemon. Kitu kikubwa zaidi mimi nimefurahi, tumepiga story mbili tatu za hapa na pale na kuhusiana na mabanda mazima ambayo yalikuwepo hapa, na mimi nimefurahi sana tumekutana na tumepiga story mbili tatu. Jambo kubwa zaidi bwana, una neno gani la kuweza kuzungumza na wadau ambao wanakufuatilia kupitia ndani ya Chap TV Online?
Ya, bwana, mimi kwanza cha kwanza nawashukuru sana wote wadau ambao wanaocheki TV online ambao ni ya Smart. Ya, nashukuru mambo yote atakuwa yako sawa, na pia najua kwamba we mzee umejiwekeza kuhusiana na hili na unatuongea na sisi wenyewe, ina maana kwamba sisi tuna appreciate kazi yako, sio? Ya, cha msingi tupige kazi. Na pia watazamaji wetu, sio? Wasichoke, watufuatilie mzee, sisi tupo. Tunafanya, tuna mitandao yetu ya kijamii, tunafanya nini? Wakiingia huko wanatupata hata taarifa zetu. Sasa Nyamaza kimya, hawezi akatugua, yeah, hawatujui. Umeelewa vizuri mzee wangu. Yeah.
Bwana good good baba na baba, sio mwingine Super Popular Lila bwana, tumemaliza na Lemon kwa staili kama hii hapa. Tumekutana naye mshikaji akiwa anachambua vitu vyake hivi hapa na pale. Sijua kama alikuwa ananunulia watoto au alikuwa anafanya jambo gani, lakini kubwa zaidi kwa upande wetu sisi tunafurahi kukutana na kila mmoja ambaye tutakutana naye katika mabanda yaliyoweza kuandaliwa maeneo ya Maisara, tutapiga naye story, lakini kubwa zaidi tunaangalia wasanii wetu wa nyumbani Zanzibar na kila kitu kinachokuwa kinaendelea hapa, basi tutakuwa na deal nacho vizuri. Bwana, karibu sana, zidi kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe na Smart Popular Lila bwana ndani ya Chap TV Online. Shout out kwa watu wote ambao mnaweza kutuangalia. Tunafurahi, tunaenjoy na nyinyi. Asante, karibu.